Yo, ni aje washikaji zangu, karibu kwenye kipindi cha The Couple kupitia Gavoo Media. Najua mmeshangazwa na location mpya, hamjazoea location hii. Imelazimika kutufuata kufika nyumbani kutokana na ugumu wa ratiba ya kupatikana. Tunabana sana majukumu, mmepeleka sana request kwamba mnataka na sisi tuone kwenye kipindi, ila siku za nyuma ilikuwa changamoto sana kutupata. Kwa hiyo imewalazimu Gavoo Media kufika nyumbani kwetu kuweza kushuti. Kuna mengi sana ambayo mnataka kuyafahamu kuhusu sisi, mengine labda mmewahi kuyasikia, labda mliyasikia kwa uchache, lakini leo yanaweza yakazungumzwa katika nyanja tofauti tofauti. Kwa tutakaa pamoja tukipita katika nyanja tofauti tofauti, lakini pia kuna maswali ambayo yameandaliwa tutayajibu kwa pamoja. Au unasemaje mama? Eh?
Ndiyo.
Si sawa?
Mm.
Karibuni jamani. Sasa mke wangu, mimi kuna swali huwa najiulizaga, natamani kuulize.
Mhm. Mm.
Ni kitu gani wewe kilikufanya kwa mara ya kwanza ukanipenda mimi?
Kitu gani kilinifanya nikupende kwa mara ya kwanza? Ulivyokuwa unanukia.
Kunukia tu.
Eh.
Ina maana akitokea mtu mwingine ananukia naye utampenda?
Hicho ndo cha kwanza, si umeniuliza cha kwanza kabisa. Hicho ndo kilikuwa cha kwanza. Vingine ndo vikaja nilivyozidi kukujua. Ndo vingine vikaja.
Okay.
Mm.
Je, katika wakati ambao tuko wote pamoja, ni kitu gani ambacho huwa kinakuchukiza kuhusu mimi?
Mhm. Hasira zako.
Kwa nini hasira zangu?
Kwa sababu wewe ni mtu ambaye ukikasirika hautaki hata kubembelezwa. Eh,
Kwa ningepunguza hasira kidogo.
ingekuwa fresh sana.
Lakini hasira si huwa nakuwa na hasira kwenye mambo ya msingi.
Ndiyo, hata kama.
Hapana, mimi napenda kuwa straight, ndio maana hauoni vitu vingine naruhusu, unacheka na mimi. Lakini kama kitu hakiko sawa na hisi kweli hakiko sawa, hiyo siwezi. Mimi if it is black black, white ni white. Sinaga namna ya kuilemba. Labda ndio maana nahisi nakuwa na hasira.
Mm. Sawa, ila ungepunguza kidogo.
Okay. Nitalifanyia kazi, niombe Mungu.
Swali la kukuuliza. Mimi sina maswali.
Kwa nini unakosa maswali? Natamani uulize maswali kabla ya kwenda haya yaliyoandaliwa kwenye, kwa sababu haya yatakuwa sio kwenye fikra zako, haya yatakuwa yameandaliwa. Lakini ungeniuliza unayoyafikiri wewe, ingekuwa nzuri zaidi. Unaweza kupata nafasi labda ya kujibiwa ambayo sijawahi kukujibu hata wewe pia.
Haya. Siku ya kwanza mimi na wewe tulivyokutana, yaani ilikuwa ni siku hiyo hiyo. Umeniona ni hata dakika 2 ulikuwa hujachukua, yani tuseme umeniona muda huo huo. Alafu yani ukaniomba namba muda huo huo na hapo hapo yani ukaonyesha kabisa yani unanihitaji, yani unanipenda, unanitaka kimapenzi. Yani ulifikiria nini hadi ukaamua yani kufanya haraka haraka hivyo?
Swali la mtego lakini nzuri sana. Ya kiukweli wakati na kuona kwa mara ya kwanza nadhani nilikuwa kama sekunde tu kadhaa.
Mhm.
Kama nakumbuka nilikuwa nimetoka kwenye vikao vyangu vya kazi na wewe ulikuwa upo kazini.
Mhm. Mhm.
Sitaki, unajua kuna wazungu wasema hivi love at first sight.
Mhm.
Wanapenda kusema hiyo. Nadhani kwangu ilikuwa hivyo. Yaani nilivyokuona tu, ukiachana kwamba wanaume wote wana tabia ya kutamani, ndio nilianza kukutamani. Lakini ilikuwa niligenerate strong feeling kwa haraka zaidi, hata dakika moja kuchukua kitu ambacho huwaga najiulizaga sana. Na hata wewe unakumbuka haikuchukua muda mimi wewe kukwambia nataka uwe mke wangu, sio tu girlfriend. Ina maana nashindwa kuelezea ile hali ilikuwaje, ila ilitokea tu. Kama wazungu wanasemaga hivyo au watu wengine pia wanasema hivyo, upendo kwa kuona tu mara moja au sekunde ya kwanza, hiyo ndio ilikuwa sababu muhimu. Sasa sijui labda ulipitia sehemu ulikuwa unatafuta mtu siku hiyo, ulikuwa una uliadjust kidogo mwanangu.
Ni labda nilifanya maombi. Sasa lakini mara ya kwanza ulivyoniona ulinitamani au kunipenda kiukweli ukweli?
Yaweza kuwa ni ukweli nilikutamani.
Ah, no, kuwa direct.
Hapana, mimi nilikupenda. Labda nilikutamani zile sekunde 5 za mwanzo. Baada ya hapo nilikupenda.
Hizo swaga.
Hapana, ni ukweli.
Haya.
Sawa.
Sasa kama wewe unasema uliona kama nimekupenda nimekutaka kwa pale mara ya kwanza. Kwa nini siku ile ya kwanza ulikubali kupanda kwenye gari yangu ikiwa unifahamu?
Unataka unizalilishe sasa. Siku ya kwanza? Kwa sababu mimi sijui ila mimi mwenyewe nilikuelewa.
Ulinielewa.
Lakini kama unakumbuka wewe, yaani wewe ni mtu ambaye ukitaka jambo lako yani upo, yani utafanya vyovyote, yani wewe mwenyewe ndio ulichangia, ulinishawishi muda mrefu, yani mpaka nimekuja kukubali unipe lift unisindikize hadi nyumbani, ilichukua muda.
Lakini ndio unifahamu.
Ndio hivyo, yani lolote tena ndio lingekuwa lingeshakuwa.
Kwa hiyo ulinitamani kwa mara ya kwanza.
Mimi sikukutamani.
Ilikuwaje ulinikubalia?
Kwa ufanyaje kunipa lift?
Kupanda gari.
Kwa sababu ulinilazimisha muda mrefu.
Ulinitamani, ndio jibu sahihi.
Sikutamani.
Mimi nadhani ilitosha tu kwamba ulivyonipa namba ungesema bwana tutawasiliana.
Lakini uliendelea kunilazimisha.
ulikubali kupanda gari. Sawa. Mwenyewe umesema kwa mara ya kwanza uliniona nanukia ndio maana ukavutiwa na mimi. Naomba nikuulize swali. Ilikuchukua muda gani wewe kuanza kuvutiwa na mimi kwa mara ya kwanza? Wewe ilikuchukua muda gani kuvutiwa na mimi?
Siku mbili.
Siku mbili. Lakini siku hiyo ulikubali kupanda gari yangu?
Kupanda gari sio kuvutiwa na mtu.
Okay. Kwa baada ya siku mbili ulitamani kuwa na mimi tayari.
Na nilikuwa na uhakika kabisa hauwezi kunifanyia chochote kulingana na mazingira tuliyokutana.
Nikuulize swali lingine. Nakumbuka safari yetu ya kutoka Mikocheni Plaza ndio sehemu tulikutana mimi na wewe. Nikiwa naelekea na kupeleka ambako unaishi. Tulipofika sehemu natakiwa kukushusha, nilikuomba unikumbatie. Na ulikubali pia. Kwa nini? Ulikuwa na wasiwasi?
Nilikubali kwa sababu ulilock milango, ulikataa ku unlock mpaka nikukumbatie.
Kwa hiyo uliona bora nikumbatie afu nikuachie.
Kuliko haya ningekataa pale, sikujui ungenifanyia nini, mimi najua. Siwezi kuleta ukorofi. Ishu kukumbatia tu ndio maana nikakukumbatia ili unlock milango nishuke.
Okay.
Lakini ile siku ulinitisha, ulinifanya kama nianze kukuogopa.
Baada ya kukuacha uende uliwaza nini kuhusu mimi siku ile?
Bado nilikuwa sikuamini, ndio maana hata nilikuwa nakudanganya napoishi.
Wewe ilikuchukua muda gani kuona kweli unanipenda sasa yani unataka kuwa? Yaani ilikuchukua muda gani kuhisi kwamba hapa ni sehemu sahihi?
Yaani mara ya kwanza kiukweli nilikuchukulia tu kama mchumba mchumba, lakini yani sikuwa na malengo yoyote. Ila baadaye siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, yani siwezi kusema ni muda gani, lakini ni miezi. Ilinichukua yani kufanya yani uwe kabisa huyu ni mwanaume wangu kabisa sasa wa future. Sio tena kimpenzi mpenzi.
Ni kitu gani unapenda kuhusu mimi? Malizia maswali ya kuniuliza haya kabla ya sisi kwenda kwenye haya ambayo yameandaliwa. Ni kitu gani unapenda kuhusu mimi?
Tunachokipenda kuhusu wewe? Napenda vitu vingi.
Okay.
Napenda vitu vingi, lakini mimi nachokipenda sana ni kwako. Napenda gani? Napenda gani kukuona ukismile, ukismile nakuona mzuri.
Mimi tena nakuwa mzuri. Mimi nakuwa handsome bwana.
Nakuwa mzuri.
Wewe unanifanya kama mzuri. Sawa.
Yeah.
Wewe huna ambacho unataka kuniuliza. Mimi ndo nimekuwa mtu mwenye kukuuliza wewe. Huna ambacho unataka kuniuliza. Nikwambia inaweza kuwa inawezekana ni bahati yako ya kitu ambacho wewe unajiuliza hujawahi kupata majibu.
Nasema asilimia kubwa mimi nikiwaga na kitu cha kukuuliza hapo hapo nitakapokifikiria ndo nakuuliza. Kwa vitu vingi sana nishakuuliza.
Hujaniuliza mimi kwa nini, hujaniuliza kitu gani mimi nachukia kuhusu wewe.
Haya, kitu gani unachukia?
Mpaka nikufundishe.
Fanya hivyo.
Mimi kuhusu wewe, napenda sana kuhusu wewe. Ila kuna muda una asili ya uvivu. Hicho ni kitu ambacho mimi huwa nachukia kuhusu wewe.
Ni kuna muda sasa sijui inakuwaje. Wakati mimi ninapokujua wewe automatically wewe sio mvivu, ila kuna muda ni mvivu. Hata kama kitu nakwambia cha kufanya tu mara moja hapo unasema nitafanya afu hufanyi.
Sio kwamba ni uvivu, inakupo ni muda, kuna muda mtu unakuwa uko moodless.
Kwa hiyo ndio sababu. Kwangu mimi sio sababu.
Au kuna muda mwingine sio mpaka uniambie kitu mara moja nifanye.
Kwa nataka nikwambie mara mbili mara tatu.
Au nibembeleze baby fanya hivi.
Kumbe kubembelezwa. Okay, nimekuelewa. Sawa. Nimeona kuna maswali hapa yameandaliwa. Nani aanze? Ladies first. Ladies first.
Ni jambo gani ambalo umewahi kutamani kulisema lakini hukuwahi kupata ujasiri wa kulisema?
Kulisema wapi kwako? Kweli kusema kwako hakuna jambo ambalo sijakupata, yaani kushindwa kulisema kwako wewe. Kwa sababu siku zote napenda kusema nakupenda. Ni neno kubwa sana. Sijawahi kushindwa ujasiri kulisema hata mara ya kwanza nilipokuona. Kwa hiyo hapo labda kukwambia uache uvivu nashindwa kulisema. Wewe uache uvivu.
Na uache makasiriko.
Haya. Ni wakati gani mgumu tushawahi kupitia pamoja hadi ukatamani kukata tamaa?
Wakati mgumu. Yaani wakati yaani wa kimahusiano, wa kiuchumi.
Jumla, mahusiano, kiuchumi ni jumla.
Tushawahi kupitia wakati mgumu lakini sijawahi kukata tamaa wala kuwaza kukata tamaa.
Kwa nini hujawahi kukata tamaa?
Kwa sababu bado yani sijawahi kupata sababu ambayo itanikatisha tamaa. Yaani sijawahi kutana na hicho kikwazo ambacho kikanifikirisha kukata tamaa.
Okay. Okay, nilipokuuliza swali hili umesema haujawahi kukutana na kikwazo chochote ambacho kinakufanya ukate tamaa. Ina maana je, siku ukikutana nacho hicho kikwazo utakata tamaa?
Kwanza sijaona kikwazo ambacho mimi kinaweza kunikatisha tamaa. Labda kitu ambacho kinaweza kikaja kunikatisha tamaa. Ukinionyesha dharau kupitiliza. Hicho ni kitu ambacho kinaweza kunikatisha tamaa, maana ukishanidharau huwezi kunisikiliza wala kunionyesha upendo wala kuniheshimu kama mkeo. Kwa hiyo ni hicho ndio kitu kikubwa kinaweza kikanikatisha tamaa. Ni jambo gani moja unalotamani watu walielewe kuhusu wewe bila ya wewe kulielezea?
Mbona unatamani watu waelewe kuhusu mimi?
Bila wewe mwenyewe kulielezea.
Napenda watu waelewe kwamba mimi sipendi dharau. Sipendi dharau kiujumla. Na napenda sana watu waelewe kitu hicho. Kwamba huyu jamaa hapendi dharau. Napenda watu wajue kwamba mimi napenda kuishi na kila mtu kwa usawa. Kwa hiyo ni bila kujielezea sana, napenda watu wajue kwamba mimi sipendi dharau. Kwa kila mtu anapaswa kuniheshimu kulingana na vile ambavyo ninakutana naye au kuishi naye. Kwa sababu kuna watu wanakuta wanakudharau tu automatically kwa sababu tu hawakujui au hawakufahamu zaidi. Kwa jambo la mimi napenda watu walifahamu hata bila mimi kulielezea ni kwamba sipendi dharau.
Sawa.
Ni wakati gani ambao huwa unajisikia salama zaidi?
Wakati ambao najisikia salama. Nikiwa na yeye. Nikiwa na yeye najisikiaga tu raha. Maana kuna muda ninatamani hata ukiwa unaenda sehemu uniambie twende wote. Ila kusema kweli ukiwaga haupo, afu ukawa umechelewa kurudi, yaani nakuwaga na stress na naanzaga kufikiria vitu ambavyo hata si.
Kwa unajihisi salama kuwa na mimi tu muda wote.
Sasa nikiwa na muda wote nitafanyaje kazi?
Ndio maana siwezi kukuzuia kufanya kazi. Lakini muda ambao nahisi niko salama sana tukiwa wote. Sio tukiwa wote tu, tukiwa wote alafu ukiwa una furaha. Lakini nikiwaga na wewe alafu ukiwa na makasiriko nakuwa pia sijihisi kama niko salama.
Sawa.
Sawa. Ndio nakuuliza. Ni komenti gani mbaya ambayo huwa unakutana nayo kuhusu wewe?
Kwenye comment hapo, kuna comment kadhaa ambazo mimi zishawahi kunifanya nijione ni mbaya kwangu mimi. Kwa mfano ya kwanza, kuna comment isha comment ya watu wakasema, huyu mshikaji, wewe ngoja waje watu wenye hela watamchukulia piskali yake. Sasa inanipaga pia maswali mengi sana kichwani mwangu. Unaona eh? Lakini pia comment nyingine mbaya ni wakati mwingine watu wanapenda kusema wananifananisha na mtu mwingine ambaye sio mimi. Sitopenda kumtaja, lakini wanapenda sana kupitia comment utasikia fulani wewe. Ehe. Kwa hiyo mimi wanapenda kunifananisha wakati mimi sifanani naye. Watu wanasemaga nafanana na Mwijaku. Mimi sifanani na Mwijaku bwana.
Haya, sawa.
Kwa hiyo pia ni comment ambayo mimi siipendagi.
Haya.
Comment nyingine ni ile ambayo wanasemaga kwamba eti hatuendani. Sasa wao inahusu nini kama sisi hatuendani? Kama sisi mimi na wewe tumeamua tunaendana. Kwa hiyo ni comment mbaya ambayo mimi sizipendagi. Ni tatu hizo. Okay. Ni kitu gani tulichofanya ambacho hujawahi kufikiria utafanya?
Hicho kitu naona aibu kusema.
Sema.
Kitu ambacho
Kitu gani tulichofanya ambacho hujawahi kufikiria tutafanya? Ambacho hujawahi kufikiria utafanya.
nitokea mimi na wewe tumeanza mahusiano, unajua ni muda mrefu tushazoeana kupita kiasi. Kuna vitu vingine huwa tunafanya, nikikaa nikifikiria najiuliza. Viko vingi sana ila kuvisema ninaona ni ngumu.
Ni ngumu kuvisema. Kwa hiyo no comment.
Ndivyo tunashirikiana ujinga mwingi sana.
Unawaza ujinga. Kwa hiyo unawaza ujinga. Kwa nini imekuwa gumu kusema?
Kwa sababu gani imekuwa ngumu kusema? Imekuwa ngumu kusema kwa sababu ni vigumu kusema. Kwanza ni vitu ambavyo hata nani aniulize ni vigumu kuongea na mtu mwingine zaidi ya kuongea nawe.
Okay. Sawa.
Ushawahi kuficha kitu chochote ukihofia nikigundua kitaniumiza?
Kisha kuficha.
Kitu chochote ukihofia kwamba nikikigundua kitaniumiza, kwa hiyo umekificha. Ushawahi kukifichaga?
Hapana, sijawahi kuficha kitu. Au unahisi nimewahi kuficha?
Mimi nahisi itakuwa ushawahi kuficha.
Kitu gani ambacho unahisi nimewahi kuficha?
Siwezi kusema ni kitu gani, ila sidhani kama hamna kitu ambacho unaficha labda hautaki mimi nijue. Vipo ambavyo ushawahi kuficha mpaka siku nimevigundua. Vipo.
Sasa ndio maana nikasema hamna kitu.
Hamna kivipi? Ushawahi kuficha kitu nikaja yaani ukihofia nitakuja kukigundua nitajisikia vibaya.
Labda nimewahi kuweka salama.
Hicho kitu nakijua au bado sikijui?
Tayari unakijua.
Haya. Ila hapo sikuamini.
Kwa nini uniamini?
Sijui.
Kwani nikuulize swali?
Eh.
Ina maana uaminifu wako kwangu mimi umepungua?
Nakuamini lakini hapo sikuamini.
Kwamba sijawahi kuficha. Nimekubali, nimesema umewahi kuficha, lakini pia na imani vitu hivyo tayari unavijua.
Okay. Kwa sababu hamna chochote unakificha.
Hapana.
Siku nikigundua kuna kitu chochote unakificha.
Utajua cha kunifanya.
Haya. Kuna ushahidi.
Ni kitu gani nilikuwa nakufanyia na kwa sasa sifanyi tena na ungetamani nikufanyie?
Kitu gani ulikuwa unanifanyia? Hilo swali umelitamani kama ndo Okay. Ambacho ulikuwa unanifanyia sasa hivi haunifanyii.
Unatamani nikufanyie.
Vingi ulivyokuwa unanifanyia bado unanifanyia.
Kwa hiyo tuendelee tulipoishia hapo hapo.
Eh?
Kwa hiyo tuendelee hapo hapo tunapoishia.
Ila kuna hata vitu ambavyo nakulazimishaga unifanyie, kwa hiyo natamani unifanyie.
Kitu gani?
Kunidekeza.
Kudekeza. Kwa sasa hivi nipunguza kudekeza.
Ndo ulivyo yani wewe. Yani wewe ni kauzu sana.
Mimi mbona sio kauzu?
So vitu vingi yani mpaka nakulazimisha yani hivyo mpaka nikasirike. Kwa mimi natamani hivyo unidekeze tu.
Nikudekeze. Sawa bwana. Kwa leo umenihukumu kwenye mahakama ya Gavoo Media, basi nitaanza kukudekeza kuanzia leo.
Sawa. Ikitokea nimepoteza kumbukumbu zangu, ni hadithi gani ya kwanza ungetamani kuniambia kuhusu sisi?
Hadithi gani ya kwanza ningetamani kukuambia kuhusu sisi, ingetokea umepoteza kumbukumbu? How we met. How we met, jinsi tulivyokutana mimi na wewe. Unajua kukutana kwetu sisi kulikuwa kwa tofauti kidogo. Alafu hata kuingia kwenye mahusiano sisi haikuchukua pia muda, unafahamu. Kwa hiyo nadhani ni hadithi ambayo huwa siwezi kuisahau. Namna tulivyokutana na namna tulivyokuwa tumekuwa pamoja. Kwa hiyo kama ikitokea umepoteza kumbukumbu, na imani hiyo itakuwa ni hadithi ya kwanza kukusimulia na itakufanya wewe ukumbuke kila kitu.
Sawa.
Nataka kuongezea hadithi nyingine. Hadithi nyingine ni jinsi tulivyokuwa tukimdanganya mama kipindi kile. Hiyo pia nitakusimulia kwa sababu ni moja ya story ambazo watu tunacheka tunafurahi wenyewe.
Haya, ngoja mama akusikie.
Je, ingekuwa hadithi ya mapenzi yetu ni kitabu, unahisi kingepewa jina gani na kwa nini?
Kingepewa jina gani? Kingepewa jina tunalotumia.
Jina gani?
Ile ile la One Soul.
Kwa nini kipewe jina la One Soul?
Sisi ni watu wawili, lakini jinsi tunavyoishi kwa upendo na umoja, mapenzi yetu yanaendana na hilo jina, na hata historia ya mapenzi yetu yanaendana na hilo jina.
Kumaanisha kwamba tunaishi kama miili miwili iko na nafsi moja. Ungetamani kitabu cha mapenzi kiitwe One Soul.
Ni uongo gani? Ili swali nalokuuliza, naomba usipindishe maneno, ujibu kama ninavyoliuliza. Sawa?
Kwani umelikazania swali kama
Ni Ni uongo gani ushawahi kuniambia na unahisi hadi leo bado naamini? Naomba unijibu direct.
Uongo gani ambao
Ushawahi kunidanganya alafu mpaka leo unahisi bado nauamini? Najua upo, usikatae.
unahisi mpaka sasa hivi unauamini kwamba huo ni uongo?
Wewe unahisi mpaka sasa hivi maybe naweza nikawa na uamini huo uongo, yaani kuna kitu ushawahi kunidanganyaga.
Sijui kibani kwamba uongo wote ambao nishakudanganya tayari ushaugundua kama ni uongo.
Kwa unahisi kila kitu sasa hivi ambacho ushawahi kuniambia, ambacho hujawahi kuniambia ni uongo, mimi sijawahi kukijua, kila kitu ni ukweli.
Kwa sasa hivi kila kitu ni ukweli. Ila kweli hapo nyuma ingekuwa ilisema umeniuliza kama miezi mitatu nyuma, minne huko, minne mitano nyuma huko, ningeweza kukwambia uongo ambao wewe nilishakudanganya na ukajua ni ukweli, unahisi ni ukweli mpaka leo. Lakini sasa kwa bahati mbaya au nzuri, kila kitu ambacho niliwahi kukudanganya tayari unajua.
Ningekuwa sio mfukunyuko nisingejua.
Ndio tayari sasa unajua. Kwa hiyo sasa hivi hakuna uongo.
Kwa mimi siamini. Labda niendelee kukuchunguza kwa kufukunyua. Kuna vitu bado unanificha labda.
Mbona maswali ya kwangu mimi yanakuwa mtego sana? Hamna maswali ambayo kama ungelazimika kujifunza upya na kuacha kuamini jambo moja kuhusu mapenzi, lingekuwa lipi? Kama ungelazimika kujifunza upya na kuacha kuamini jambo moja kuhusu mapenzi, lingekuwa lipi?
Yaani nisiongele tu mapenzi, yani niongele jambo ambalo mimi nilitegemea ni kisha kuwa wewe ni mwanaume wangu, yani tukianza kuishi pamoja. Kuna vitu ambavyo vingi nilitegemea vitakuwa hivyo, lakini vikaja kuwa ndivyo sivyo.
Jambo gani?
Kipindi sisi tuko kwenye ile mahusiano ya kiuchumba uchumba, yani jinsi ulivyokuaga, yani ulikuwa ni mtu ambaye sikusifii sasa hivi bado haupo romantic, nisije nikakusifia bado, ila umejitahidi kidogo. Lakini kwa kipindi cha nyuma yani ulikuwa yani uko mkali mkali, yani mtu fulani hivi ambaye naweza nikasema kama ulikuwa yani I don't care, yani hivyo, yani mtu. Kwa mimi nilitegemea naingia kwenye mahusiano na huyu mtu kabisa, ndo nimemchagua huyu mwanaume wangu, lakini nilitegemea kwamba yani mimi na wewe yani siku zote tu nitakuwa na huzuni, nikubali tu nisiwe naongea ongea, sitakuwa napiga sana story na wewe, sitakuwa nataniana na wewe, ni mkali mkali. Kwanza nilikuwaga nakuonaga mbaili. Lakini tulivyoanza kuishi pamoja, kuna vitu vingine ndo nikaanza kuviona viko tofauti, ukawa sio mkali mkali kama mwanzo, au ukawa hata sio mbaili, yani kila kitu tu unaninunulia hata kama sijakuomba. Hicho ndio kitu ambacho sikukitegemea kwako. Ni kama ulini surprise.
Kwa kama ungelazimika kujifunza upya, ungejifunza upya jambo gani kuhusu mapenzi? Na kuacha kuamini kuhusu mapenzi lingekuwa lipi?
Ndio hivyo nilivyojibu, ndio hivyo hivyo.
Okay. Sawa.
Okay, ni mimi. Ni kitu gani umegundua kuhusu mapenzi kwa sababu yangu?
Ni kitu gani nimegundua kuhusu mapenzi kwa sababu yako? Nimegundua mapenzi ni raha.
Ni raha.
Kwa sababu yako, mapenzi ni raha.
Kwa nini?
Unajua kwenye mahusiano tunakutana na vitu vingi sana. Kwa hiyo ukiniambia kitu gani nimegundua kuhusu mapenzi kwa sababu yako, nimegundua mapenzi ni raha, mapenzi ni amani kwa sababu yako. Yeah. Kwa hivyo ni vitu ambavyo nimegundua kuhusu mapenzi. Ukiachana na changamoto ambazo labda zinatokea, lakini pia nimegundua kwamba mapenzi ni raha. Na naamini pia kupitia kwamba ukiwa na mtu sahihi, basi mapenzi ndani yake ni raha, ni furaha.
Okay.
Je, Je, ni kitu gani unakipenda kwa sasa na ni kwa sababu yangu?
Maparachichi.
Maparachichi? Why maparachichi? Jamani, this is not serious kweli.
Umesema kitu ambacho nakipenda kwa sababu yako. Maparachichi.
Maparachichi. Mbona usemi mayai ulikuwa huyapendi kwa sababu yangu umeanza kuyapenda? Why maparachichi?
Maparachichi ndo too much. Mimi nilikuwa naweza nikakata mwaka sijala maparachichi na. Lakini sasa hivi hata kula bila maparachichi siwezi kwa sababu yako.
Mbona usemi magari umeanza kuyapenda, ulikuwa hupendi magari?
Kingine. Sio kwamba nilikopo siyapendi, nilikopo nayapenda, lakini sio kama sasa hivi. Afu sasa hivi nayajua sana. Vipo vitu vingi sana umenifanya nipende. Umenifanya pia nipende hela.
Sasa hela.
Yeah.
Kwa nini hela?
Kwa sababu yani wewe muda wote unawaza kingine umeanza kunifanya na mimi kuna mimi sijui mi lakini nina asili ya upole fulani hivi. Lakini wewe unanisababisha sasa hivi mimi nakuwa mtata mtata kwa sababu yako. Yaani ni mkorofi mkorofi, kwa ule ukorofi ukorofi wako unaniambukiza.
Kwa unapenda kuwa mtata kwa sababu yangu mimi?
Sipendi, lakini unaniambukiza, unanifanya nakuwa hivyo.
Sawa.
Ni kumbukumbu gani nzuri kuhusu mahusiano yetu ungetamani kuhadisia?
Ningetamani kuhadisia. Kumbukumbu gani nzuri ningetamani kuhadisia? Ni the way wewe ambavyo ulipambania mimi na wewe kwa pamoja. Hicho ni kitu ambacho watu wengi hawajui. Unajua watu wengi wanaamini mimi ndo nimekuforce wewe kuwa na mimi. Kwa sababu wanakuona, yani wanavyojua wengi wanajua wewe mimi ndo nimekuforce kuwa na mimi. Lakini kumbe huko nyuma wewe ndo umefanya mimi kuwa na wewe, yani ulivyopambania. Na sijui tu, lakini kumbukumbu nzuri ambayo ningeweza kuisimulia, natamani kuisimulia sana, ni namna wewe ulivyopambania mpaka hapa tuko pamoja. Yaani wewe ulivyonilazimisha mimi au kuniforce mimi kunifanya nikawa na wewe.
Kwa mimi nilikulazimisha uwe na mimi.
Yeah. Yaani sisemi hivyo exactly, labda unaweza ukaelewa tofauti, lakini unajua wewe ndio umeplay nguvu kubwa sana mimi na wewe kuwa pamoja. Huo ni ukweli, kitu ambacho watu hawakijuaji kwamba wewe ndio umeplay nguvu kubwa sana mimi na wewe kuwa pamoja. Ukiachana ambapo mimi kama mbona kuna kipindi mimi nilikuwa niko tayari hata tuachane. Na unakumbuka kuna matukio ambayo yamewahi kutokea, kutimuana usiku,
Ndio. Sio kutimua, nasema kunitimua.
kukutimua usiku, umeona, kukufungia geti. Watu hawajuagi, unajua hivyo vitu. Kwa hiyo story ambayo nzuri ningetamani kuisimulia ni jinsi ambavyo wewe umepambana mpaka leo tuko pamoja. Ikitokea tukaachana, unadhani chanzo kitakuwa ni nini?
Chanzo itakuwa ni wewe.
Chanzo kitakuwa ni nini?
Labda wewe ndio unaweza ukawa chanzo. Au
Hakuna sababu ya chanzo.
chanzo.
Ukiachana ni mimi, labda tatizo gani linaweza kusababisha?
Dharau.
Chanzo ni dharau.
Mimi sipendi dharau, wewe mwenyewe unajua.
Kati yetu wote hatupendi dharau.
Wote hatupendi dharau. Lakini wewe kuna muda mtu anaweza akawa ana nini kitu ukahisi kama wewe anakudharau. Kuna muda kuna mtu naweza nikawa na yani nikitakaga kukuelewesha kitu fulani, kuna muda inabidi nikae muda mrefu kuanza kutafakari ni namna gani ambayo nitakuelekeza usione kama yani nimekuonyesha dharau kwa sababu hupendi dharau. Na mimi pia sipendi dharau.
Kwa chanzo kitakuwa dharau.
Afu sana sana dharau nisizozipenda kama vile nikukosea afu nikosoe mbele za watu, sipendi. Nikuulize kitu kwa mfano labda nimekukuta na kitu ambacho sikielewi alafu haunijibu direct, unapinda pinda alafu unanionyesha dharau. Au labda na madhaifu yangu alafu ukaja kuelezea huko nje. Hicho ni kitu ambacho kitakuwa ni kigumu kukusamehe.
Sawa. Dharau.
Hicho kilichoandikwa na peni na wasiwasi nacho sana hicho. Ni kitu gani unatamani tukibadilishe kwenye maisha yetu?
Gani unatamani tubadilishe kwenye maisha yetu? Mfumo wa utafutaji. Sio napenda chapaa.
Unatamani uweje?
Natamani uweje? Uendane na kasi ya akili yangu. Una let down. Mimi sio kasi yangu iko speed sana.
Kwani nikisema niende na kasi yako naweza nikavunjika meno.
Yani hicho tukibadilisha hicho. Iendane na kasi yangu mimi.
Kasi yako ni ngumu.
Kasi yangu ni ngumu. Ugumu uko sehemu gani?
Uendelea tu na utafutaji, mimi nitazaa kwa uchungu. Kwa hiyo kasi yako.
Lakini unakumbuka kabla ya yote niliwahi kukuambia hichi kitu. Unakumbuka mara ya kwanza niliwahi kukuambia kwamba unanipenda ndio, unataka kuwa mimi niwe mume wako ndio. Lakini niliwahi kukuuliza kwamba je, unaweza kuendana na spidi yangu hii? Ukaniambia unaweza. Na kama mimi spidi yangu ya utafutaji, akili yangu inachanganua sana hasa kwenye utafutaji. Sasa kwa leo tena unasema tena kasi yangu tena ni
Naweza kwenda nayo.
unaweza kwenda nayo. Kwa hiyo hicho ndio ambacho natamani kibadilike, mfumo wa utafutaji.
Kwani mimi sasa hivi siendani na kasi yako?
Bado unakaa uvivu fulani hivi, unachelewa kufanya vitu yani.
Ah, sifanyi kwa wakati.
Ufanye kwa wakati.
Okay.
Naweza nikakutuma labda jambo hili nenda kalifikisha sasa hivi au kalifikisha baadaye. Kwa hiyo ufanye kwa wakati.
Sawa, nitajitahidi.
Sawa.
Bwana mimi ndo nikuulize wewe.
Kigo. Kwa hiyo niulize mimi.
Okay.
Je, ushawahi kunilinganisha na maex zako?
Hapana. Hapana, wala sijawahi hata kufikiria hivyo hata siku moja.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe umekuwa bora siku zote kwangu.
Nimekuwa bora kuliko hata ex zako.
Hata kipindi japo kulichokuwa unapitia changamoto kwako, lakini bado ulikuwa ni bora kwangu. Kwa hiyo sijawahi kukufananisha na ex.
Are you sure?
100%.
Hujawahi kuwa siku nimekukera ukasema da, ni bora huyu mwamba aisee, bora yule fulani. Ni kwa nini hujawahi kunifananisha na ex zako?
Kwa nini?
Ne.
Labda naweza kusema kwa sababu labda mahusiano ya nyuma kabla yalikuwa ni yale tu ambao unakuta yani mtu sina naye ukaribu sana, sijazoeana naye, kwa hiyo yani katika mahusiano ya kwanza kuwa serious kabisa ni ya mimi na wewe. Ndo mtu ambaye nishaikuwa naye serious kabisa kwenye mahusiano.
Okay.
Na mtu ambaye nishawahi, yani ndo mwanaume ambaye nimekuwa naye na ukaribu tokea tulivyoanza mahusiano ni wewe.
Kwa sifanani na hao jamaa wa nyuma.
Wala hata kidogo huwezi kufanana.
Okay.
Hilo swali naomba na mimi nikuulize wewe.
Kwa nini tunauliza swali?
Kwa sababu hapa ni tunaulizana maswali.
Haya, unataka kuniulizaje?
Kama karatasi ilivyouliza.
Kwamba je, nishawahi kukufananisha na maex zangu? Of course not. Nitasema kwa nini? Yaweza kuwa labda nimewahi kusema labda ufanane na fulani, lakini after all sijawahi kumpata huyo fulani kwa kweli. Kwa hiyo kiukweli sijawahi kukufananisha na ex wangu wa aina yoyote. Kwanza kama ningelikuwa na kufananisha na ex wangu wa aina yoyote, ina maana wewe leo hii tusingekuwa pamoja, kwa sababu mimi unanifahamu. Niko very straight. Yani you are the best. You are the best. Hiki kitu nishakwambia sio mara moja kwamba you are the best. Why you are the best? Ni mtu ambaye umeweza kufukia mashimo yangu mengi. Yaani mashimo mengi. Yaani hata kama mtu alikuwa labda anafanania na wewe kitu fulani, lakini kwa kitu wewe unamzidi. Kwa hiyo kutokana na sababu hiyo wewe unamzidi, basi haikuwahi kutokea nikakufananisha na ex.
Okay. Kuna kitu waga unaniambiaga sana mara kwa mara.
Nakwambia nini?
Unaniambiaga siku nikinenepa nikawa na tumbo utaniacha.
Nitakuacha.
Kwa hiyo ndo siku sasa imeshatokea.
Umekuwa na tumbo? Kwa nini uwe na tumbo?
Ndio imetokea tu hivyo.
Haiwezi kutokea.
Kuna watu unajua wananinipa, wanakuwa na miili, wanakuwa na matumbo, wanafanya mazoezi, lakini ndio hivyo pia na majukumu na mambo mengine ndio hivyo. Sasa nishakuwa nalo na labda ndio nishakuwa nalo.
Kwa ambacho mimi naamini haiwezi kutokea ukawa na tumbo kwa sababu linapoanza kuja siku na vitu inaitwa mazoezi, utafanya mazoezi, utafanya diet.
Ndio sitaki kufanya mazoezi.
Hilo swali naomba nilifunikie, sijui itakavyokuwa siku hiyo, lakini
Utaniacha.
eti nitakuacha.
Ah, nataka ujibu, utaniacha.
Naomba nikuulize swali. Ulishawahi kumuona mke wa tajiri ambaye ana tumbo kubwa?
Ndio.
Nani?
Hapo wake wa matajiri wana matumbo, sasa usiseme hivyo.
Hapana. Nani ushawahi kumuona?
Siwakumbuki kwa majina.
Wakumbuki. Na imani huwezi kuwa na tumbo. Mimi na imani nitahakikisha wewe usiwe na tumbo. Mimi hapa. Kwa sababu mimi sisipendi wewe na tumbo kubwa. Mambo ya T3 mimi siyataki.
Ndio utakuwa utanilimit. Sasa
Kwa hiyo nitahakikisha wewe upate hilo tumbo. Unakuwa hivyo flat tummy.
najua unanicheki.
Hey. Unajua nikwambie kitu kimoja. Kwenye mahusiano unatakiwa umtengeneze mtu ambavyo wewe unaridhika. Wewe ambavyo wewe unataka. Kwa mfano wewe kuna vitu umesema umetumia nguvu kubwa sana kunibadilisha mimi, si ndio hivyo? Kwa hiyo na mimi ili mimi niendelee kuona wewe ninavyotaka mimi, lazima nitumie nguvu kubwa kukufanya vile ambavyo mimi ninataka. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho mimi sipendi uje kuwa na tumbo kubwa. Tumbo unalo labda upande wa ujauzito, ukijifungua ifanyike ni mazoezi, tumbo lirudi kama kawaida, ukae hivyo hivyo, uendelee kuwa sexy. Kwa hiyo mimi nitahakikisha wewe usipate hilo tumbo. Na uje kulipata utakuwa flat tummy hivyo hivyo.
Haya, tutaona huko mbeleni. Nitafanya makusudi nile ninenepe nilipate alafu nione.
Sina kuwa na makusudi, mimi sitakubali.
Au ndo utanilimit nisiwe nakula, utakuwa unanifuatilia muda wote.
Mimi ndo nitajua wewe usipate tumbo. Wewe believe kama mimi nitahakikisha upate tumbo. Wewe ni mwendo wa flat tummy mama.
Sawa.
Sawa eh?
Ndio.
Nitakuacha ukipata kitumbo.
Ndio maana sinenepi.
Sijasema usinenepe. Tofautisha.
Ukinenepa tumbo linakuja.
Hapana. Nikuulize swali. Kwa mfano nimtolee mfano Kajala. Kajala ana tumbo kubwa.
Hapana, sasa nafanya mazoezi.
Ndio maana nikasema hivyo. Umeona? Kwa hiyo kunenepa kuongezeka sio kuwa na tumbo.
Okay.
Tumbo ni kujiendekeza.
Na nikitaka kubaki hivi nilivyo.
Baki hivyo. It's okay.
Si unanisemaga mifupa yangu inakuuma.
Mimi nitakufanya wewe unavyotaka mimi. No matter what.
Okay, sawa. Natunya natamaliza.
Is it? Maswali yameisha.
Okay guys, tushamaliza kipande cha kwanza cha maswali. Sasa hivi tunaingia kwenye kipande cha pili cha challenge. Tuone tumeandalia challenge gani.
Sasa jamani, nimepewa kitambaa hapa cha kumfunga macho. Hebu ngoja tuone atapatia hicho ambacho naenda kumfanyia sasa hivi. Unajionaga mwamba?
Ni mwamba siku zote.
Tutajua leo.
Hata nikikosea bado mwamba.
Ndio.
Cha kitambaa unavyonifunga.
Tulia mwanangu. Don't open.
Mbona umefunga kinataka kufunguka? Sikinateleza.
Challenge ya leo jamani inaitwa Guess the Candy. Kwa hiyo mimi nitamfungulia pipi hapa, nitamlisha, alafu yeye atakisia ni pipi gani ambayo nimemlisha. Na akikosea lazima anifanyie kitu hapa.
Kwani ni lazima unimenyee?
Lazima nikumenyee. Kimenyea si utajua. Ngine nyewe wanga hadi mikono inaona. Naanza pipi ya kwanza. Open your mouth.
Naomba nishike.
Ah, hamna kushika. Hamna kushika. Alafu na nani kidogo afu unasema sio sana.
Ai pole.
Dada deki. Nipe pipi yangu.
Pipi yangu ishakuwa hii.
Naye.
Ngoja nimeze kabisa. Na nilivyokuwa sijui majina ya pipi.
Haya, nakupa nyingine.
Hii pipi ni ile ambayo Beti ananileteaga zawadi kila siku, ina chocolate.
Shida ujamaa nikakuchagulia vitu ambavyo unapewa kila siku.
Sijui jina. Sijui jina, lakini ni kila siku wifi yangu akitoka kazini lazima niletee zawadi ni ya chocolate hata kabla sijaila.
Mimi nasema yaani producer leo kanionea kabisa yani. Haya mwisho. Chama.
Nini pipi kali?
Sawa tajiri.
Sijakosa hata moja, si ndio? Mpigie rafiki yako wewe. Alafu mwambie tumegombana nimeondoka.
Rafiki zangu wanavyojua mimi wanavyokuelewa wewe. Huwa nataka nitukane tu hapa, nataka nifanye makosa mimi. Mungu saidia. Naomba usinitukane wewe jamaa leo.
Nakuonea huruma.
Kaka, mambo vipi?
Ndugu yangu.
Mambo vipi?
Vipi?
Safi bwana da, kuna changamoto hapa ndugu yangu. Tumegombana na mama hii ameondoka nyumbani.
Shida nini tena?
Ah, ndio hivyo ndugu yangu. Kuna mambo tu hapa tu tuongea, kuna maswali kwa ananiuliza labda alihisi nimemjibu vibaya.
Eh?
Basi akamind huyo.
Kuna maswali ya kuuliza afu kama umemjibu vibaya.
Eh.
Naye bwana anapendeleaga kukimbia nyumbani.
Ndio hapo ndugu yangu. Sasa hivi simu zangu hata apokei.
Kwa nini kitokea changamoto anaondoka nyumbani?
Sijajua sasa ndugu yangu.
Ameondoka tangia saa ngapi?
Ameondoka tangia saa 12, saa 1 kasoro ilikuwa. Sema nilisema nisikupigie kwanza, nikaa namcheki nampigia simu. Sasa hivi simu zangu apokei.
Ameenda wapi?
Sijui yuko wapi.
Nataka ni changamoto nyingine ambazo hutakiwi. Haya, hebu ngoja nimcheki na mimi tu.
Sawa ndugu yangu.
Pole.
Asante. Sasa hapa atakupigia wewe.
Namwambia umenipiga. Wallahi namwambia umenipiga na nalia. Wewe ngoja nipigie. Nianze kutafuta machozi. Okay guys, tumemaliza kipindi chetu. Najua kuna mengi kuhusu sisi mlikuwa mmeyafahamu. Tunashukuru kwa muda wenu. Sisi ni One Soul, pia tunauza cosmetics. Duka letu liko Sinza Darajani, Lavi Cosmetics. Jina tunalotumia TikTok na Instagram. Mnaweza kusearch mkatu DM kwa uhitaji wa product au mkachukua namba za simu. Karibuni.
Gavoo Media, pamojahatuakwahatua.